Sinodi ya Mwanza ni mwanzo.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa Padre Andrew Masai, Makamu wa Baba Askofu Mkuu upande wa watawa, waheshimiwa mapadre, watawa mliopo, na hasa kwa namna pekee mapadre ambao ni walezi wakati ya vyama hivi, naye Padre John Makungu, yeye ni mlezi wa wanakarismatic, na vile vile tunaye Padre Nyanda, yeye ni mlezi wa wazee na wastaafu. Waheshimiwa mafrateli na wote tulioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Wazee hazina ya kanisa. Wazee. Ikiwa kama tulivyodokezwa na katibu wetu kwamba tutaongozwa, tunayo mada mama kabisa au mada kuu kwamba Bwana amekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, na maneno haya yamenukuliwa kutoka Zaburi ya 90 aya ya kwanza. Na siku hii ni mahususi kwa ajili ya wapendwa wetu wazee na wastaafu, lakini pia na wana vyama vya karama. Wapendwa, kwa dhati kabisa tumshukuru Mungu namshukuru Mungu kwa kunipa fursa hii adhimu sana. Nafurahi zaidi kuwa nanyi wazee wangu na waamini wa vyama vyetu vya karama. Mada kubwa tumedokezwa inayotoka katika Zaburi ya 90 aya ya kwanza kwamba Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Lakini kutokana na upekee wa kundi hili la leo, tumepewa mada ndogo itakayotuongoza katika tafakari yetu. Mada yetu inayosema hazina ya wazee na karama za Kikristo viakisi mahusiano na mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu. Baba Mtakatifu Francisco ameanzisha siku ya wazee ambayo inajulikana siku ya babu na bibi duniani, inayokuwa inaadhimishwa na makanisa kila mwaka ifikapo Dominika ya 4 ya mwezi Julai. Maadhimisho ya siku ya 4 ya babu na bibi na wazee duniani mwaka huu yameadhimishwa katika Dominika ya tarehe 28 mwezi wa 7 2024. Ilikuwa siku ya 4 tangu kuanzishwa kwa maadhimisho haya, na yalikuwa na kauli mbiu usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipunguapo usiniache. Na maneno haya yalinukuliwa katika Zaburi ya 71 aya ya 9. Katika siku hiyo ya 4 ya babu na bibi, Baba Mtakatifu Francisco amesema kuwa, naomba niyanukuu maneno yake, ni maneno yanayotupa faraja na nguvu kweli, na mnukuu: wazee ni amana na utajiri wa jamii. Wao ni watunzaji wa mapokeo hai na wanayo mizizi ya jamii, mambo wanayopaswa kuyarithisha vijana wa kizazi kipya ni imani na maamuzi ya maisha. Inapendeza ikiwa kama wazee watakutana na wajukuu wao ili kuendeleza amana na utajiri unaofumbatwa katika maisha yao. Mwisho wa kunukuu. Ukweli ni kwamba siku ya bibi na babu imepangwa kuelekea siku ya kumbukumbu ya watakatifu Joakim na Anna, wazazi wa Bikira Maria na bibi na babu wa Yesu. Hivyo mada yetu inayosema kuwa hazina ya wazee na karama za Kikristo vya mahusiano na mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu inachota maana yake katika maisha ya Joakim na Anna, wazazi wa Bikira Maria na babu na bibi wa Yesu Kristo.
Ndugu zangu, ninapenda nidokeze kwa nini wazee wanapewa sifa ya kuwa hazina. Yapo mambo 10 yanayoleta maana ya kwa nini wazee wanapewa sifa hii ya kuwa hazina ya kanisa. Kama vile tulivyo salamu yao kabisa, wazee. Hebu tupandishe sauti kidogo. Wazee,
Hazina ya kanisa.
Hazina ya kanisa.
Wazee.
Yapo mambo 10 yanayo leta maana hiyo ya wazee kuwa hazina ya kanisa. Jambo la kwanza ni kwamba wazee wametunza historia ya mambo mbalimbali. Katika hili utakutana na sentensi za wazee zinazoanza na maneno haya, sisi enzi zetu Bwana. Hapa anaonyesha ni jinsi gani mzee huyu ameficha mambo mengi. Utasikia anasema siku hizi mambo yamebadilika sana. Hapo mzee anakwambia ametunza vitu vingi vingi sana. Kwa hiyo jambo la kwanza hilo kwamba wazee wametunza historia ya mambo mbalimbali, na wale wanapopata nafasi ya kuketi na wazee wanapata mang'amuzi makubwa, kama ambavyo wito wa Baba Mtakatifu Francisco katika siku ya wazee duniani alivyoelezea na kutoa ujumbe wake juu ya wazee. Jambo la pili linalowafanya wazee wawe hazina ni hili kwamba wazee ni kipimo cha imani na maadili. Wazee ni kipimo cha imani na maadili. Utaona jinsi wazee wanavyohangaika hata wanapotuona sisi vijana, hata katika maadhimisho tukienda tofauti tutasikia huwa hatufanyi hivyo, mambo yako hivyo. Na hata tukipotoka katika mwenendo wa maisha ya kawaida watatukanya kurudisha katika mambo yanayopaswa kuwa. Kwa hiyo wazee ni kipimo cha imani na maadili. Jambo hilo linawafanya wazee hawa waonekane kama kweli ni hazina. Jambo la tatu, wazee wana uwezo wa kutoa unabii. Wana uwezo wa kutoa unabii. Utasikia huyu hata kama wale vijana wakianza kuchumbia, mzee anaweza kumwona harakati zile atakwambia huyu mwanamke sio wa kuoa. Na mara nyingi tunaona mambo kama hayo, wana maono yao wanavyoweza kuona mwenendo wa mambo, na pale kijana atakapolazimisha utaona ndoa hiyo ya wiki, ya siku na hivyo. Mara nyingi tunaona kesi kama hizo. Kwa hiyo wazee wana uwezo wa kutoa unabii, wanaweza hata wakasema wewe katika hali hiyo basi utaenda vizuri, na kweli mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo hilo jambo la tatu nalo linachangia wazee kuwa hazina ya kanisa. Jambo la nne, wazee wanasimama kama vyombo vya kurekebisha tabia. Unaweza kuwaita ni kama magereza. Wazee wanasimama kama vyombo vya kubadilisha au kurekebisha tabia. Hawa wazee wamekuwa mfano mzuri katika jamii kuelekeza nini ambacho tunapaswa kukifanya. Kwa hiyo kwa tabia hiyo na huka hiyo inawafanya wazee hakika wawe hazina ya kanisa. Jambo la tano linalofanya wazee wawe hazina ni hili kwamba wazee ni watunzaji wa tunu msingi za wanadamu. Tunu msingi za wanadamu wazee wamezihifadhi, na hivyo basi wanapata sifa ya kuwa hakika hazina ya kanisa. Namba sita, wazee ni rejea ya vitu vingi katika jamii. Ukitaka kujua labda kwamba hivi njaa ya mwaka 1970 ilikuwaje, wale wazee watakusimulia, tulikuwa tunafanya hivi bwana, tuliletea unga, ulikuwa unga gani ule jamani? Unga gani unaitwa? Huyo. Sasa sisi kwa mfano tukiambiwa Yanga hata tuelewe, mwingine ataongeza na Simba, lakini wao wanajua wazee kwamba ulikuwaje. Ukitaka usimuliwe mengi, si vijana tutaelewa unga huo ulikuwaje na ulikuwa unagawiwa namna gani. Kwa hiyo wazee hakika wametunda ni rejea ya vitu vingi. Hata ukiambia hivi ile mvua kabisa ilikuwa kuwa kubwa kabisa ile ambayo utaona wameendelea kutunza kwa kuwapa majina. Utasikia majina Mayala, wala kuna kitu kinarejewa.
Nyanzala, kuna kitu kinarejewa na mambo mengine. Kwa hiyo ni namna ambavyo wazee wamekuwa hakika rejea ya mambo mbalimbali katika jamii. Jambo la saba linalowapa wazee kuwa hazina ni hili: wazee ni watunzaji wa mila na desturi za jamii. Na jambo la nane ni hili kwamba wazee wamebeba vitu vya thamani kwa ajili ya kanisa na jamii. Wamebeba vitu vya thamani kwa ajili ya kanisa na jamii. Jambo la tisa linalowafanya wazee hawa wawe hazina ni hili kwamba wazee wamebeba dira ya maisha ya watu. Na la kumi, uwepo wa wazee unafanya watu na jamii ijisahihishe. Utaona kama unakuta kuna kundi la vijana, akijipachika mzee tu hapo, unaona anajisahihisha, unaona wamejisahihisha, unaona wewe usifanye hivyo. Hata kama mzee hajasema kitu tu, kwa sababu amekaa hapo, unaona vijana anaanza kuhangaika kujisahihisha. Kwa hiyo uwepo wa wazee ni wanafanya katika jamii watu wajisahihishe. Ndugu zangu, hayo ni mambo 10 yanayowapa wazee wetu kuwa na sifa ya hazina katika kanisa na jamii. Kwa hiyo mpaka hapo tunaweza kuona umuhimu wa wazee. Wazee tunawahitaji, wazee tunawahitaji mno, tunawahitaji katika jamii na kwa namna pekee tunawahitaji katika kanisa, kwani nyinyi mmebeba hazina ya mambo mengi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama nilivyosema kuwa mada yetu inayosema kuwa hazina ya wazee na karama za Kikristo viakisi mahusiano na mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu, kwamba dhamira hii inachota maana yake katika maisha ya Joakim na Ana, wazazi wa Bikira Maria na babu na bibi wa Yesu. Ni vizuri nikaeleza japo kwa uchache kuhusu wazee hawa wapendwa, Joakim na Ana. Hapa tutaona hazina na karama vinavyoakisi mahusiano na mawasiliano kati yao na Mungu. Ifahamike kuwa kuanzia karne ya pili wazazi wa Bikira Maria walifahamika kuwa ni Joakim na Ana. Habari za maisha ya Joakim na Ana tunayakuta katika vitabu vinavyoitwa Apokrifa na hasa kitabu kinachoitwa Injili ya Yakobo. Kitabu hicho kinaandikwa na Yakobo mnamo miaka ya 150 baada ya Kristo, yaani karne ya pili baada ya Kristo kuzaliwa. Kinasimuliwa hali halisi ya maisha ya awali ya mama Bikira Maria, yaani kuzaliwa, kuposwa kwake na Yosefu, kupashwa habari na kuzaliwa kwa mkombozi na kadhalika. Wapendwa, kanisa limeitenga tarehe 26 Julai ya kila mwaka kama siku ya kufanya kumbukumbu ya watakatifu Yoakimu na Ana, wazazi wa mama yetu Bikira Maria na babu na bibi wa Yesu. Hawa wazee kwa karama zao wameweza kuakisi mahusiano na mawasiliano kati yao na Mungu. Changamoto zao zilikuwaje? Changamoto hizo ziliwafanya wadumishe mahusiano na mawasiliano na Mungu, na hata Mungu akawazawadia mtoto na ndiye mama yetu Bikira Maria aliyeiletea dunia furaha. Walikumbwa na changamoto kubwa tatu. Ya kwanza, kukosa mtoto. Iliwapa ukiwa, iliwapa huzuni, iliwapa simanzi. Na jambo la pili, kuchekwa, kusutwa na kudhihakiwa. Mambo haya tunapoyasikia ama tunapofanyiwa tunajisikia vibaya. Na jambo la tatu, jamii iliwaona kama watu wasiopendwa na Mungu na kulaaniwa. Haya mambo yaliwafanya hawa wanafamilia badala ya kulia na kuomboleza wajenge mahusiano thabiti na Mungu. Na maana tunasikia Yoakimu anaenda jangwani kudumisha mahusiano na mawasiliano na Mungu, na hivyo Mungu anajibu kilio chake. Je, ni mambo gani yaliyowafanya wafaulu?
Changamoto hizi tunazosikia hizi za hawa wazazi ambao kadiri ya utaratibu aliweka Baba Mtakatifu Francisco, ikiwa ni sehemu ya kuwakumbuka wazee na wastaafu au wazee, anaweka ikiwa karibu na siku hii ya kumbukumbu ya Joakim na Anna, ili wazee hawa, ili watu wanaopata shida na changamoto waweze kujifunza kutoka kwa hawa Joakim na Anna jinsi ambavyo wamekabili changamoto. Sasa hawa wamekumbana na mazingira haya haya ambayo leo wazee wanakumbana nayo, hali ya ukiwa, hali ya kuonekana kwamba hana thamani, hali ya kuona kwamba amepitwa wakati, hali ya kutosikilizwa, hali ya kuonekana mnyonge. Sasa hawa wazee wameweza kujikwamua kutoka hali hiyo, walifaulu jambo hilo. Sasa ni mambo gani yaliyowasaidia wafaulu? Yapo mambo matano yaliyowasaidia wakafaulu kutoka katika hali yao ya kuchekwa, kutoka hali yao ya simanzi, kutoka hali yao ya kuonekana wana huzuni. Wamesaidiwa na mambo matano yafuatayo. La kwanza, utulivu katika matatizo. Wapendwa babu zangu na bibi zangu, na wapendwa sana ambao wamejaliwa karama mbalimbali, kati ya vitu ambavyo leo sisi tunashindwa kubaki katika mwelekeo sahihi ni namna tunavyoweza kukabili matatizo. Matatizo haya imetokea, unaumwa, unatokewa, unadhihakiwa, kufanyiwa vitu mbalimbali. Namna gani unavyoweza kuyamudu matatizo haya? Sasa Joakim na Anna wamekuwa watulivu katika matatizo. Hili limewafanya hakika wafaulu kujikwamua katika changamoto hiyo. Na jambo la pili, kutafuta ufumbuzi sahihi wa matatizo. Matatizo yao waliyatafutia ufumbuzi sahihi, na ufumbuzi huo haikuwa kufanya kwao peke yao, walimuhusisha Mungu. Tumesikia habari za kwamba hadi Joakimu alienda kufunga jangwani kwa siku 40 akimuhusisha, akitafuta namna ambavyo anaweza kutatua changamoto inayomkabili ama changamoto inayokabili familia. Kwa hiyo jambo la pili lililowafanya wafaulu ni kutafuta ufumbuzi sahihi wa matatizo. Jambo la tatu, imani thabiti kwa Mungu juu ya uwezo wake. Imani thabiti kwa Mungu juu ya uwezo wake. Wanapomtazama Mungu na kumtafakari, wanapoona tatizo lao, wanaliona tatizo lao ni dogo kuliko uwezo wa Mungu, na hivyo wanaweka imani thabiti kwa Mungu. Na ndio maana Yoakimu alipotoka kule jangwani anakutana na Ana. Ana anampokea kwa maneno haya kwamba sasa najua Mungu amenibariki zaidi, tazama tasa, sasa nitazaa mtoto, mimi ambaye sikuwa na mtoto nitachukua mimba. Imani, anapojipima matatizo yake na kumtafakari ukuu wa Mungu, anaona matatizo yake ni madogo. Na jambo la nne lililowafanya wafaulu ni kupokea changamoto na kuzifanya fursa. Changamoto ya kwao kukosa mtoto walibadilisha ikawasaidia kuwa watu wema, kwa sababu changamoto hiyo iliwafanya washikamane na Mungu, wawasiliane na Mungu, na hakika changamoto hiyo ikawa fursa ya wao kuwafanya wawe watakatifu kwa jinsi ambavyo waliyaweka yote na kumtegemea Mungu. Na jambo la tano lililowafanya wafaulu ni hii kwamba walitumia karama zao kwa ajili ya Mungu. Walitumia karama zao kwa ajili ya Mungu. Uwezo wao wa kuwasiliana na Mungu kama waombaji, walienda jangwani wakasali, karama hiyo iliwasaidia kuunganika na Mungu. Karama yao ya uvumilivu, karama yao ya upendo, na hivyo wakajikuta karama walizonazo zikawaunganisha na Mungu. Ndugu zangu wapendwa, ambalo ni makundi mahasusi kwa ajili ya leo. Tatizo letu leo, tumeshindwa kutumia karama ambazo Mungu ametujalia kwa ajili ya kumpatia Mungu sifa na utukufu. Tumeeleza pia na mhubiri wetu akatolea mifano.
Madhara ya watu kutumia karama zao kwa kujipatia sifa binafsi, kwa kujipatia pengine hata mali, badala ya kutumia sifa hizo, kwa kutumia karama hizo kwa sifa na utukufu wa Mungu. Hawa wazee karama walizonazo ziliwasaidia hakika kuunganika na Mungu na kumpa Mungu sifa na utukufu. Ndugu zangu wapendwa ambao uko katika vyama vya karama, nimshukuru Mungu sana. Bahati nzuri sana kwa sasa jimbo letu halina changamoto kubwa sana kwa hivi vyama vya karama. Naomba tujipongeze kwa dhati. Hakuna matukio ya kutisha kama tunayoweza kusimuliwa mahali kwingine, kuona kati ya moja wetu ya vyama hivi vya karama wanafanya vitu ambavyo ni vibaya. Wengi wenu mmekuwa wanyofu. Nimeona jinsi ambavyo mnatushirikisha sisi kama idara mipango yenu, na hivyo kufanya hata mambo yenu yaende vizuri. Kwa hiyo kwa jimbo letu hatuna kitu ambacho kinatishia. Kwa ndugu zangu wana karama hawa, tumieni karama zenu kuunganisha kanisa. Maabara ama kipimo cha kuona kwamba karama ulionayo au jinsi unavyotumia ni mbaya, kipimo chake ni hivi kwamba karama yako kama haisaidii kuleta umoja wa kanisa, ona kwamba hapo umekanyaga pabaya. Ukitaka kujipima kwamba karama yangu, chama changu hiki cha kitume, karama nilionayo, je, ninapofanya utume wangu ninaleta umoja wa kanisa? Kama jibu ni ndio, uko sahihi. Kama jibu ni hapana, hebu jaribu kaa na kutafakari. Umoja wa kanisa ninaomaanisha ni upi? Umoja wa kanisa katika maadhimisho, katika liturujia. Tusione kwamba mtu anaanzisha chama cha karama anaweza kuwa hata sio tu waamini walei, hata tungekuwa hata sisi tukaona anatubadilishia hapa misa, badala ya kuanza kwa jina la Baba Bwana awe nani, anaanza kwa jina la Baba, nendeni na amani. Sasa ukiona kwamba una chama cha karama lakini karama yako haikuletei umoja, kwa mfano katika maadhimisho ya iwe ibada ama misa, tunajua tunapofanya, tunaanzaje, tunamalizaje, huyu anafanya nini na huyu anafanya nini. Kama ukileta mchanganyo kama tuliosimuliwa hapo, lazima umeleta mvurugano katika kanisa. Na hivyo hicho chama na karama si karama kwa lengo la kuleta umoja, na kwa kweli ni kitu kingine. Kwa hiyo tunaona jinsi hawa wazee wetu walivyotumia karama kuleta umoja, na karama hiyo ikawasaidia kuunganika na Mungu, na ndiyo tunavyotamani kuona hata nyinyi wapendwa ambao Mungu amewajalia karama katika vyama vyenu mlivyomo, tuone kwamba karama zenu zinaleta umoja, zinaleta umoja, umoja wa kijimbo. Tunaenda hivi tunaenda wote, tunaenda hivi tunaenda wote. Na hiyo jambo tumeona kwa kiasi kikubwa tumejitahidi kufikia hivyo. Sasa nafikiri niliseme kwa sababu hayakuwa maswala ya kitubio, na kwa vile walipokuja wale viongozi tuliongea nikawapa maelezo, pengine ikawa ngumu, itaeleza ikawa ngumu sana wao kulieleza kwa wenzao. Wana Legio Maria, mpo? Mama Maria, mama wa wote. Kuna kipengele kinachoongoza utume wa Legio Maria, kimeandikwa katika kitabu chao cha mwongozo, kinaeleza hivi: mwanalejio haruhusiwi kufanya ukarimu. Unaona kipengele? Haruhusiwi kufanya ukarimu. Unaona kipengele hicho? Na ndio maana unaona hapa wao wakija wanakuambia, yani hata ile kusema mfuko wa asili wameenda tu zaidi, lakini kadiri ya maelekezo ya kitabu kile hawaruhusiwi kabisa kufanya ukarimu, hata kwa mgonjwa wakienda wasimpe kitu. Sasa jamani, oneni ni miongozo hiyo. Hebu niambie, kwa sababu sisi miongozo yetu yote inachota maana yake katika Maandiko matakatifu. Hivi na mnajua kwamba kipimo halisi cha kufika mbinguni kinapimwa na mambo 14. Matendo ya huruma yale ya kimwili 7 na ya kiroho ngapi? 7. Na ndivyo yanapima mtu kwenda mbinguni. Nilipokuwa mgonjwa. Ay, sasa mtu hana nguo unampelekea nini? Hata kama hana nguo mpelekee nini? Mungu Yesu anafundisha ukiwa na kama mtu hana nguo mpelekee nini? Akiwa uchi mpelekee nini? Sasa hiyo nguo utaipelekaje kama sio ukarimu? Kwa hiyo vipengele ambavyo vina si sahihi kwa sababu vinachota. Sasa mimi alipokuja nilisema hivi, kwa sababu kadiri ya hiyo mipango wanapaswa hata kwenye ukarimu hapo asiwepo ama usisione kitu chao hapo. Sasa nikasema haya ni maandishi, sina nani aliandika mimi sijui, lakini fata msingi uliopo kwenye Biblia, mafundisho ya Yesu hayo. Na maana hata wale waliokuwa wanaanzisha mashirika wanachota maana yao katika maandiko matakatifu na si mahali pengine. Kwa hiyo kasema katoeni ukarimu, tushiriki ukarimu. Kwa hiyo wanarejeo mlioko hapa wasije ikawa tu kwamba ni viongozi wana ninaona hili niseme hadharani wakiwepo hapo wasije wakaanza mbona kitabu chetu kinasema hivi na nini. Kitabu cha maana hapa ni hicho Biblia Takatifu. Kwa hiyo kwa sababu tukianza hivyo ndo tunapoteza umoja wa kanisa, na karama inayoharibu umoja wa kanisa ni hatari. Kwa hiyo kumbe ninasema hivyo nikimaanisha pia na vyama vingine ambavyo kama jambo unalolifanya litaharibu pengine umoja wetu kama jimbo ama umoja sisi kama wanakanisa, hebu ona kwamba kitu hicho hakiko sahihi, uweze kukirekebisha ili uje ujikite katika mambo ambayo ndugu zetu hawa Yoakim na Anna waliweza kufanya wakafaulu. Walitumia karama zao vizuri kwa ajili ya Mungu, na hivyo vikawafanya washikamane na Mungu. Ndugu zangu wapendwa, mambo yanayowafanya wazee leo wasiwe hazina na kuharibu mahusiano yao na Mungu na kufifisha karama zao ni haya yafuatayo. Yako matano. Mambo haya matano, wewe babu, babu mpo? Bibi je, wenye karama zao mpo? Mambo haya matano ukiyafanya yanakufifishia kabisa mahusiano yako na Mungu na yashindwa kuakisi kabisa wewe kuwa na muunganiko mzuri na Mungu. Jambo la kwanza, maisha yasiyofungamana na Mungu. Nyinyi wazee wangu, kwa umri wenu huu, mnaposhindwa kuishi maisha yenye mfungamano na Mungu, mnaleta sintofahamu, na ndio maana utasikia watu wanawatungia mambo mengi mabaya. Utasikia mchawi huyu, huyu ni mlozi huyu. Sasa tunakuona hauendi kusali wala hujishirikishi na mambo yanayomhusu Mungu, unafanya kitu gani? Kwa hiyo kumbe, maisha yasiyofungamana na Mungu ni maisha yanayokuondolea mahusiano na Mungu. Na Mungu amefanya mambo yafuatayo. Wataalamu wetu wa masuala ya kiroho wamegundua hivi: kadiri mtu anavyoishiwa nguvu za mwili, ni kadiri hiyo hiyo anavyoongezeka katika nguvu zake za kiroho. Yaani hapo Mungu amefanya mambo mazuri kwamba upunguziwe nguvu za kimwili, wakati huo uongezewe nguvu za kiroho. Na ndio maana vitu vingi vinavyokuvuta au vinavyokukwamisha usiwe na nguvu ya kiroho, Mungu anavififisha. Kwa mfano, utaona macho wala yaoni, maanake anakuambia usitamani. Sasa kama utaona utatamani, unaona kwa Mungu? Kwa sababu wengi tunaharibiwa mambo yetu ya nguvu zetu za kiroho kwa sababu ya macho. Macho yanaona vitu, yanaona vitu, anakwambia macho jifunike. Mara huyo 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 huyo, masikio pia yamezidi. Usisikie vitu vibaya. Hebu usipate masikio ya ndani.
Miguu hii inatufanya tunarukaruka mno, mara miguu hiyo imekataa. Zamani ulikuwa unaweza kukimbia na kwenda kusini na unaambia nimebaki sasa. Zamani mimi jamani, nilikuwa kama mchezaji gani wa Simba ama wa Yanga mnayemfahamu wazee? Azizi. Unataka tu sasa kusimulia mimi jamani, mpira kama huo, lakini ukikuachia hapo utaufuata msaada kwa mjukuu. Kwa hiyo Mungu anasema hata miguu isitembee. Baki. Unaona jinsi ambavyo Mungu anafanya ili kadiri unavyokuwa dhaifu wa mwili uwe na nguvu ya kiroho. Kwa hiyo maisha yasiyofungamana na Mungu ni maisha hatarishi. Jambo la pili, kuishi staili ya maisha yasiyo yako. Mzee kama kijana, mzee anakataa ujana. Unajua jinsi ya kukataa ujana? Yaani kukataa ujana. Haya, huyo mvi zinatokeza, lete piko. Sasa kama huna hela ya kununua piko, weka mkaa. Kwa nini unakataa ujana? Unakuta kabibi leo kamejipaka mpaka kanaweka lipstick. Wewe bibi wewe. Kama ile kametinda hadi nyuso ile nyuso kanatinda wewe. Yaani maisha unaishi maisha yasiyo yako. Tunasema wazee ni hazina. Kwa nini unakataa kuwa hazina? Sasa haya mambo ukiyafanya yanaharibu kabisa mahusiano yako na Mungu. Jambo la tatu, tabia za utovu wa nidhamu. Mzee unamkuta mara tuna kesi ya kubaka na baka mjukuu. Umeona hizo kesi zipo sana. Leo hii hapa tunapohangaikia wale watoto wanaofanyiwa ukatili, wengine wanafanyiwa ukatili na babu yao, bibi zao. Haya yule tena makabila ya huku. Tena wewe kuna michezo mpaka imewafanya watu wasipende hata kuwa mapadri. Katoto kadogo tu kanatembea kama kakike, baba ameshaanza. Njoo mke wangu baba, mke wangu, mke wangu. Unaona huo utani eh? Haya, katoto ka kiume, bibi kanaanza kutembea, bibi anaanza, mume wangu, mume wangu njoo. Sasa mtoto ukimwambia kuwa padri, umeshamzoesha kuwa mume, si ndio hivyo? Tabia za utovu wa nidhamu. Mambo mengi, kuna mambo yanafanywa na wazee mpaka unahuzunika kweli. Na jambo la nne, kushiriki na kung'ang'ania mila na desturi potofu kama ushirikina, mazindiko, kuvaa hirizi na mabangili ya kutisha. Hivyo unashindwa kuvaa, si bado kuna mabangili ya rozari. Mtu amevaa bangili jeusi kubwa, si mnatutisha? Na jambo la tano, kulalamika muda wote na kutoona jema lolote kwa Mungu na kwa wale wanaokutunza. Kulalamika muda wote. Kuna wazee hapa, yani hata utunzaji wao ni mgumu. Nilikumbuka kuna baba mmoja alikuja kusimulia baba yake amemshinda, amemleta huku mjini baada ya kuona sijui ana ugonjwa gani kule kijijini, amleta hapa, anampeleka huku nyumbani, huku mjini, choo kiko ndani. Baba amekataa kabisa kujisaidia kwenye choo cha ndani, anasema tumezoea kwenye nyasi. Sasa huku mjini nyasi zitatoka wapi? Yaani anakataa kabisa. Sasa unaona unampa kazi, ukitaka kujisaidia kupeleka kijijini, sasa unaanza kama ni ndege hiyo itakuwaje? Kulalamika muda wote na kutoona jema lolote kutoka kwa Mungu. Mungu amekupa umri kama huo. Kuna watu wengine wanafia tumboni, kuna watu wengine wanakufa, wana ndoto nyingi wakiwa vijana. Mungu amekupa uwezo, umri huo, unakulalamika na kutoona au kuna Mungu analolifanya kwako. Sasa haya ni mambo matano ambayo yanaharibu mahusiano na kufanya karama isilete tija. Hitimisho. Uzee na karama zinazoakisi mawasiliano na kuwa hazina ni pale tunapokuwa na kufanya jitihada za kuwa kama wazee wetu Yoakim na Ana, kuvumilia katika matatizo, kutafuta ufumbuzi sahihi wa matatizo, Kuwa na imani thabiti kwa Mungu juu ya uwezo wake, kupokea changamoto na kuzifanya kuwa fursa, na kutumia karama vizuri kwa ajili ya kuleta umoja wa kanisa. Hakika hazina ya wazee na karama za Kristo vina aksi mahusiano na mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo.